Unastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, wastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
wastahili, Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
wastahili, siku ya leo,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
wastahili Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa,
wastahili
unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
wastahili siku ya leo,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
wastahili Yesu, Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
wastahili Yesu, Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa,
wastahili Yesu,
unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Najua Bwana anaweza, anaweza, hata kama itachukua muda. Najua Bwana anaweza,
Najua Bwana anaweza, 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 hata kama itachukua muda. Najua Bwana anaweza,
najua Bwana atatenda, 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 hata kama itachukua muda. Najua Bwana anaweza,
najua Bwana anaweza, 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 hata kama itachukua muda. Najua Bwana anaweza,
najua Bwana atatenda, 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 hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda,
najua Bwana anatenda, anatenda, atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda.
Kila mmoja anaenda mbele za Bwana kwa ajili ya mnenaji wa siku ya leo.
Atatenda, atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda. Bwana atatenda, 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 hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda.
Najua Bwana weza,
Anaweza, anaweza, hata kama itachukua muda. Najua Bwana anaweza.
Ite jina la Yesu. Mwambie.
Bwana atatenda asubuhi ya leo. Ite jina la Yesu. Mwambie Bwana, sitoki jinsi nilivyoingia. Paza sauti yako, ni usiku wa kubarikiwa. Ite jina la Yesu. Hakuna kama wewe, unatawala milele na milele. Tunakualika usiku wa leo Bwana, tawala, tamalaki, unastahili, unaweza Bwana. Asante, asante Yesu. Tunakualika kwa ibada ya asubuhi ya leo. Wachoka nene na mioyo ya watoto hawa. Tumekuona kwa sifa, tumekuona kwa maabudu, tumekuona kwa matoleo, tumekuona kwa ushuhuda. Baba, tunahitaji kukuona kwa neno lako. Sema neno moja tu na mtu hawezi kupona. Asubuhi ya leo hakuna kama wewe. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe unaweza. Hakuna kama wewe, unatawala milele na milele. Asante, tunakualika. Asante Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Yahweh, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaponya Bwana, unaponya Yahweh, unaponya Bwana, unaponya Bwana. Wabariki Yahweh, wabariki Bwana, wabariki Bwana, wabariki Bwana. Unaweza Baba, unaweza Yahweh, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Asante Uchi, hakuna kama wewe. Asante Oh Jesus, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu. Tunakualika asubuhi ya leo, wachoka nene na mioyo za watoto hawa, ukaponye maisha yao. Asante Bwana.
Kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Na utabaki kuwa,
Ni wewe
na utabaki kuwa Asante.
ni wewe.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Na Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako.
Asante.
Ni asubuhi njema, umetulinda, umetuongoza, tunasema ni asante. Tangu tuingie kwa madhabahu yako tumekuona Jehova, kwa vipindi vyote tumekuona Jehova. Na imefika wakati wa kusikia neno lako Jehova.
Bwana Yesu.
Wacha kupitia kwa neno lako Jehova tukakuone Jehova. Mtumishi wako yuko tayari kwa madhabahu kupitisha neno lako Jehova.
Oh Yesu.
Nendo kamtumie kama chombo Jehova.
Tumie Bwana.
Tusimuone yeye bali tukuone wewe Jehova. Tumeshuka chini tunakuinua wewe peke yako Jehova. Tuko tayari kusikia kwako Jehova. Nendo katumane kwa ajili yetu Jehova. Katumane neno moja tu kwa ajili ya maisha yetu Jehova.
Tumana Yesu.
Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu.
Asante.
Asante kwa kuwa umeshuka mwenyewe, shuka mwenyewe mahali hapa Jehova asubuhi ya leo.
Asante.
Tukakuone wewe peke yako.
Asante.
Unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Makofi ya juu na vigelegele. Makofi, makofi, makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie wanaotutazama usiku wa leo katika runinga zao makofi na vigelegele. Tuwapigie wageni wetu makofi pamoja na watumishi wa Mungu makofi. Unaweza kukaa. Haleluya. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo. Ninaamini ya kwamba Bwana anaenda kukubariki. Nashukuru kwa wale wote wamemsifu Bwana, wamemwabudu. Nashukuru pia kwa wageni wetu ambao wametutembelea kwa mara ya kwanza. Mungu awabariki sana. Haleluya. Nataka niwaambie kwamba Bwana anaenda kuwatenda mema. Makofi na vigelegele. Hata na wewe ambao umekuja, Bwana anaenda kukutenda mema. Kama baridi haikukuzuia, hakuna mabaya yatakuzuia. Haleluya. Tupigieni mtumishi wa Mungu makofi. Haleluya. Hakika Bwana ametenda. Kuna mtu yuko na ugonjwa wa moyo kwa miaka mingi. Nataka nikwambia kwamba Bwana amekuponya. Haleluya. Kuna dada ambaye amesumbuliwa sana na fibroids. Nataka nikwambie anaenda kukauka. Itakuwa kama ndoto. Haleluya. Haleluya. Miaka 10 iliyopita Bwana kupitia kwa Roho wake aliweza kunipatia Biblia moja kubwa sana, na kaniambia ya kwamba hiyo mikono yako inaenda kuwa na miujiza ya uponyaji. Haleluya. Nataka nikwambie wewe uliyekuja mahali hapa, kama kuna ugonjwa umekuwa unakusumbua kwa miaka mingi, inaenda kukauka. Kama kansa imetii madhabahu haya ikaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hiyo yako ni kidogo. Kuna mtu alikuwa na mawe matatu katika kidney yake. Jana nikiwa na Mama Susan mahali hapa, haleluya, juzi Alhamisi, Alitoa ushuhuda na akasema, nimekuja kushukuru Mungu kwa yale ametenda. Kuna Mungu anayefanya kazi katika nyumba hii. Na wewe ambao umekuja na mizigo mizito, unaenda kutoka mahali hapa ukiwa mwepesi. Wale watu ambao walikuwa wamefunga watoto wako na kuwaweka chini, wanaenda kuwa msaada katika maisha yako. Dada, nataka nikwambia kwamba tayari Bwana ameshafungua malango ya kwenda nje. Maana nilikuona unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe ambao unakesha na sisi, nataka nikwambie miujiza wako tayari umeshatendeka. Haleluya. Kama uko na ugonjwa wa kansa, magonjwa ambaye hayaponi, Yesu anaenda kukuponya. Haleluya. Pokea watoto wewe dada, hawatakucheka. Asubuhi ya leo nataka kwenda kuongea kuhusu wapandao, na kama wewe ni mmoja wao, basi Bwana anaenda kukubariki. Fungua nami kitabu cha Zaburi 126 mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia inaniambia ya kwamba katika kitabu cha Danieli kuna vijana watatu ambao walikuwa wanatembea na walikuwa ni moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vijana hawa kuna watu waliweza kuwapandia moto. Walipowapandia moto, walivuna moto ikawateketeza. Lakini waliotembea kwa imani walikuwa na rukaruka wakimwimbia Bwana. Haleluya. Bwana wabariki waimbaji. Kama kuna watu walikupandia moto, huo moto unaenda kuwachoma wenyewe. Wacha twende kwa neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Asante kwa wale wamesema amina. Wache nisome tena. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha. Achukuapo miganda yake. Na Bwana abariki maandiko yake matakatifu. Fungua nami kitabu cha Mathayo mlango wa 14 kuanzia mstari wa 22 hadi 33, nipate atakaye nisomea kwa upesi. Mathayo 14, 22 hadi 33.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana.
Soma.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano.
Endelea.
Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. 24. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa na mbishi.
Hadi 33.
25.
Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu
Weka alama mahali hapo.
Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Oh yes.
Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo, akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe.
Oho. Weka alama mahali hapo.
Mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma.
Makofi na vigelegele. Ujumbe asubuhi ya leo inasema ya kwamba wapandao. Yesu akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni. Nimekuja kukuambia panda. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na kijana mmoja ambaye baba yake alikuwa anaitwa Yakobo, na huyu kijana alikuwa anaitwa Yusufu. Yusufu tabia yake ilikuwa ni tabia nzuri. Ninakuomba katika jina la Yesu, panda yaliyo mema ili uweze kuvuna yaliyo mema. Wakati utapanda maombi, utaweza kuvuna maombi. Wakati utapanda kutoa, utaweza kuvuna fedha. Bwana Yesu asifiwe. Unapopanda mema kwa wengine, basi wewe pia utavuna mema. Makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema Yusufu aliwatakia ndugu zake mazuri, lakini ndugu zake walimtakia mabaya. Nataka unipate. Wakati ambapo Yusufu aliweza kutumiwa na Mungu, Biblia inasema familia ya kina Yusufu ambaye baba yao ni Yakobo walimfuata mahali Yusufu alikuwa. Mazuri siku zote, haleluya, hufuata wanaopanda mema. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakati Yakobo alikufa, wakaenda wakamzika baba yao Yakobo. Biblia inasema walipokuwa wanarudi wakasemezana, wakasema, sasa baba ameenda, Yusufu ataweza kutuchukia. Anayepanda mema huwa ana chuki. Haleluya, haleluya. Wale walipanda mabaya wakawa na shaka ndani yao, wakijua ya kwamba Yusufu atawatendea mabaya, lakini haikuwa namna hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa walipanda chuki, walipanda mabaya, Na Biblia inasema Mungu naye, haleluya, hadanganyi, asemi uongo. Haleluya. Neno la Mungu linasema Yusufu akalala na baba zake akiwa na umri wa 110. Haleluya. Haleluya. Kukatokelezea Farao ambaye hakumtambua Yusufu. Kwa nini? Kwa nini? Wale jamaa waliomtendea Yusufu mabaya, Mungu akainua mtu ambaye kile walipanda lazima wavune. Ndio maana wakaanza kuteseka katika nchi ya Misri. Haleluya. Huyu jamaa Biblia inasema Farao mfalme, jina Farao ni mfalme, akatokelezea mwingine ambaye hakumfahamu Yusufu. Kwa sababu gani? Ilikuwa wale ndugu za Yusufu walipanda mabaya, sasa ilikuwa ni zamu yao ya kuvuna mabaya. Ndio maana walitumikishwa kwa miaka 430. Watu hawajanipata jamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata hii unatoka na miujiza wako. Bwana Yesu apewe sifa. Wache niende pole pole. Nduguze Yusufu walipanda chuki na mabaya. Wakati Yusufu alilala na baba zake, yani alilala, alikufa, kukatokelezea mfalme mwingine ambaye hakumtambua Yusufu, ili aweze kutimiza yale ambaye vijana hao walipanda kwa Yusufu. Walipanda chuki. Haleluya. Sasa kukatokelezea mfalme ambaye, haleluya, awalipize kisasi na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ulize jirani, wewe umepanda nini? Ukiona dada mwenzako unamwonea vibaya, Shetani ashindwe. Bado ninatafuta watu. Haleluya. Yaani wewe ninakuomba upande mazuri kuanzia leo. Maana wakati utapanda yaliyo mazuri, unaenda kuvuna mazuri. Sasa Biblia ambayo tumesoma, hawa ni wana wa Israeli walikuwa Babeli, na Mungu akawasaidia, akawatoa mateka, akawaregesha Zayuni. Haleluya. Sasa neno la Mungu linasema waliporejea katika taifa lao waliona kama ndoto. Kuna mtu kuna magonjwa mahali hapa, vile hiyo ugonjwa itatoka, hata wewe utashangaa. Hizo ndoto mbaya umekuwa ukiota, nataka nikwambie ya kwamba utaenda kulala kama mtoto mchanga. Huyo jamaa anayekuja kulala na wewe siku ya leo, tunatuma moto. Bwana Yesu asifiwe. Utabeba ukipelekwa baharini tena, yaani itakuwa kama ndoto. Yaani vile Mungu atakubariki hata mimi mwenyewe sijui.
Yaani itakuwa kama ndoto. Yaani unaambiwa Samson, haleluya, hii ni gari yako na hujaenda driving. Nasema panda. Yesu amekuja kulazimisha mtu asubuhi ya leo apande chombo. Panda jamani, hiyo miguu panda. Haleluya. Unajua nini mtoto wa Mungu? Lazima upande. Haleluya. Neno lolote ambalo unatamka ni mbegu. Aha. Nasema likiwa jema ni mbegu, likiwa baya ni mbegu. Sasa angalia jinsi ya vile utapanda. Haleluya. Jamaa wakaanza kumwimbia Bwana jinsi Bwana amewatetea na kuwapigania. Unajua hiyo minyororo ulikuwa huwezi kutoka bila Yesu. Unajua vile Bwana amekutetea. Ninakuomba katika jina la Yesu, simama usalimie watu watatu. Mwambie huyo nalala, Bwana wacha wewe. Amesemaje? Asante Bwana. Haleluya. Biblia inasema watu hawa wakasema ya kwamba ewe Bwana, mwarejesha watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Biblia inaniambia ya kwamba Yesu akalisha watu zaidi ya 5,000. Neno la Mungu linasema kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa jamani na mikate mitano na samaki wawili. Wazee kwa wamama na wengine na vijana hawakuwa wamebeba mikate, wao walikuja kusikia Yesu. Lakini kijana huyu alikuwa amebeba mikate mitano na samaki wawili. Yesu jamani, wanafunzi wake wakamwambia ya kwamba kuna mtoto mmoja mahali hapa yuko na masamaki wawili pamoja na mikate mitano. Wakamwambia Yesu, wache tuchukue tukuletee. Yule mtoto nikamwona analia katika ulimwengu wa roho, maana siku zote mtoto akiwa na chakula na anasikia njaa, ukimnyang'anya lazima alie, lazima alie. Haleluya! Maana hiyo ilikuwa ni lunch yake. Amina. Samaki wawili na mikate mitano. Bwana Yesu asifiwe. Ndio napata watoto kanisani huwa wanapenda kuja kukimbia Bwana hapa. Haleluya. Lakini watu wazima wanakimbia karibu na mlango, unawaambia njooni mbele, hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Watoto Bwana ukiwaambia njooni, wao siku zote wanakimbilia kuja mbele ya madhabahu. Lakini watu wazima wanaogopaga upako, shetani ashindwe. Huyu mtoto akawa analia, ninaona Yesu akachukua na mtazama, anamwambia kijana, wewe tulia, msikii mtoto tulia, kuna kitu naenda kuvuna, maana vikapu 12 utabeba huku na huku, ukienda nyumbani ukifurahia, ukishangilia. Biblia inasema ya kwamba watu wakakula wakashiba, kisha Yesu akaenda akatazama yule kijana, Kamwambia ya kwamba haleluya. Wanafunzi wake wakamwambia, Yesu akamwambia kwamba hebu kusanyeni hizo vipande zilizobaki. Unajua chakula kikiwa kingi, watu huwa wanauma uma tu kidogo na wanawacha. Haleluya. So kuna vipande vingine vilikuwa vimeliwa sana na kuna zingine zilikuwa nzima. Haleluya.
Kijana yule Yesu akaamuru apewe hizo vikapu. Ninaona kijana yule akiruka juu, akicheza, akitingisha mabega, akifurahi, akiregea kwao
akiwa amevuna. Haleluya.
Unaenda kutoka na mavuno mahali hapa, unaenda kutoka na furaha. Nenda ukaandike kwa kitabu chako kesha ya leo ya kwamba Bwana amenibariki. Itakuwa kama ndoto. Nasema itakuwa kama ndoto. Unajua nini, mtoto wa Mungu? Wakati Sara na Ibrahimu walipanda chakula
kwa wale jamaa watatu, walikuwa malaika na Mungu alikuwa mahali pale, maana walikuwa watu watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Ibrahimu akaulizwa, Sara yuko wapi? Haleluya. Wewe ambao unatamani kuwa na mtoto, nenda ukanunue. Kama ni kijana, kanunue manguo jamani za kivijana. Kama ni mrembo, nenda ukanunue jamani. Ninakutabiria katika jina la Yesu, itakuwa kama ndoto, itakuwa kama ndoto. Hiyo biashara yako,
nenda ufungue account. Bwana Yesu asifiwe. Anza kutia zoezi, maana unaenda kupanda ndege.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema anza kutia zoezi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana, chukueni passport bwana. Tunaenda, tunaenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wamekuzoea,
lakini itakuwa kama ndoto. Watasema ndiye basi, maana jamani, wataona tumbo liko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wataona na tema tema mate. Endelea kutema mate, maana ni mavuno hayo. Ninakutabiria siku ya leo ya kwamba Bwana ametenda. Pokea, pokea. Umepanda kwa siku nyingi ukilia.
Yaani unalia pesa zitatoka wapi? Unalia mtumishi wa Mungu, kanisa limebaki tupu. Nataka nikwambie wakati wa machozi imeisha. Maana Bwana anaenda kuleta watu. Bwana anaenda kuleta watu. Mchungaji, umelia kwa miaka mingi, nataka nikwambie ulikuwa unapanda.
Unajua wakati unapanda mema na unamwaga machozi, haleluya.
Napenda maombi kama hayo, maana unajua nini? Haleluya. Machozi ni mbolea. Haleluya. Mwambie jirani, machozi ni mbolea. Unaponiona ninalia kwa madhabahu,
ujue nimepanda kwa uchungu. Bwana ananiambia kupitia kwa Roho wake, unapoimba kwa uchungu, yani unapanda huduma yako, Bwana atainua juu. Utakuwa unaimba watu wanapona. Utakuwa unaimba mtoto wa Mungu unasifu, unaabudu, watu wanafunguliwa.
Kabla ya mchungaji kunena neno.
Wewe ambao umekosa kazi kwa miaka mingi, endelea kumlilia Bwana.
Endelea kupanda kwa machozi, endelea kupanda kwa machozi.
Yaani ile kazi utapata, ndege itakuwa kama matatu. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapangiwa, unaambiwa leo unaenda Malaysia, kesho unaenda Israeli, kesho Amerika. Na ni watoto wa nyumba hii. Nasema ni watoto wa neema hii. Wacha wakudharau. Wanaokudharau siku moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Wapandao kwa machozi. Sasa Biblia inasema Yesu alipowalazimisha wakaingia kwa chombo. Kabla hujapanda, haleluya,
chochote, haleluya, panda kwa wokovu kwanza.
Nasema panda kwa hiyo merikebu ya wokovu. Pengine uko hapo hujaokoka, usitoke kwa yale malango kabla hujampokea Yesu.
Haleluya.
Wakati walipanda chombo,
Yesu akaenda kuwaaga watu, na alipoaga watu akaenda mlimani kuomba. Haleluya. Na Biblia inasema walipofika masaa ya kama saa hii, amina, kile chombo kikaanza kupigwa na dhoruba. Neno la Mungu linasema ya kwamba wanafunzi wakaanza kupiga mayowe wakilia, na wamesahau alianzisha hiyo safari. Nataka nikwambia kwamba usililie wanadamu. Wanadamu watakuanika. Mlilie Yesu peke yake. Haleluya. Nasema ndugu dada unayenitazama, mlilie Yesu. Panda kwa madhabahu ya Bwana, utavuna kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema wakawa wanapiga makelele, na neno la Mungu linasema majira ya zamu ya 4. Amina. Hiyo ndio wakati mzuri wa kuomba. Saa 9 kamili, saa 8 saa hii unatia zoezi. Amina. Ikifika saa 9, hayo ndio majira ya zamu ya 4. Zamu ya kwanza inaanza saa 9 mpaka saa 12. Zamu ya pili inaanza saa 1 mpaka saa 4. Haleluya. Zamu ya tatu inaanza saa 4 mpaka saa 8. Saa 9 mpaka saa 12 kuwa mbele za Bwana.
Panda kwa machozi. Yesu akapanda mlimani, akajua wokovu ni safari. Kama Mungu amekuokoa, ninakuomba katika jina la Yesu, wacha kulala kwa hiyo damu,
bali uweze kuomba. Bwana Yesu apewe sifa.
Biblia inasema ilipofika zamu ya 4, wakamwona Yesu
anatembea juu ya maji. Nataka nikwambie, hiyo masaa ya saa 9 ndio nguvu za giza zinafanya kazi na Mungu anafanya kazi. Haleluya. Ninakusihi katika jina la Yesu, wewe ukijikuta ikifika hiyo masaa na unaamka. Haleluya. Saa ingine Mungu anaweza kutuma komba mwiko akuume akung'ate ili uamke uombe, sio jambo la kucheka. Haleluya. Anasema kuna hatari, simama. Lakini wewe unaendelea kulala. Sasa jamaa wakaanza kupiga mayowe walipomwona Yesu, wakasema, Yesu, Ametoka ni mzimu, shetani ashindwe. Kama una macho ya kiroho hautajua Yesu, lakini ukiwa na macho ya kiroho utamjua Yesu. Lakini Petero alimfahamu Yesu. Nataka Petero ambao watamfahamu Yesu siku ya leo. Haleluya.
Akamwambia Yesu, kama ni wewe
wacha nije. Akatoka kwa chombo. Toka kwa watu wanaolialia ovyo ovyo, shida shida.
Toka kwa vikao vya masengenyo. Toka kwa vikao ya watu wavivu.
Hawataki kufanya biashara, kazi yao ni tarabu kila wakati. Tutabanana hapa hapa. Ninazisikia.
Toka katika jina la Yesu. Afadhali utembee peke yako na Yesu
kuliko utembee na umati. Bwana Yesu asifiwe.
Kijana, toka
kwa vijana ambao haleluya, sitaki kusema sije wakanitumia salamu.
Bwana Yesu asifiwe. Toka kwa hivyo vikundi, tembea na Yesu. Biblia inasema Petero akatoka,
kaanza kutembea juu ya maji. Haleluya. Akiimba, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Bwana ulimwaga damu tu Bwana, ulimwaga damu Yesu tu Bwana, ulimwaga damu tu Bwana,
Wewe
unayeweza tu
wewe Bwana, wewe
ulimwaga damu.
wewe.
Petero akawa naimba nyimbo hiyo akitembea juu ya maji.
Haleluya.
Biblia inasema
akatoa macho yake kwa Yesu, akaanza kuona mawimbi. Mtoto wa Mungu,
kama ni kupanda maombi, panda. Ukitaka kuvuna maombi, lazima upande maombi. Lakini kama utataka saa yote ni sausage, saa yote ni sima na kiboma,
utavuna sima na kiboma.
Utakuwa kila wakati
ikifika masaa kama haya haleluya, vizee vinakukujia, vinakulisha, vinakulisha.
Wakati unaona unalishwa kwa ndoto,
ujue unapandiwa mauti na unapandiwa magonjwa.
Kataa katika jina la Yesu.
Ukitaka watu wa kucontrol kama remote, wewe endelea kula kula manyama masaa ya saa 6.
Wacha kupenda chakula sana. Penda maombi, panda maombi. Ukitaka ubarikiwe, ukitaka mtoto wa Mungu iwe kama ndoto,
haleluya, panda maombi. Jamaa akageuza network, akaanza kuangalia maombi sahani saa yote. Leo mumepika nini? Mama nani, leo mmepika nini? Mzee mzima unauliza chakula. Shetani ashindwe. Haleluya. Badala ufunge na kuomba kwa ajili ya familia yako, wewe unataka kuswaga kila wakati. Dada, jamani, ninakusihi katika jina la Yesu, kasirika baada ya ibada hii.
Biblia inasema Petero akazama,
Na wale wengine nao wanaendelea kupiga mayowe. Bwana Yesu asifiwe. Alipozama, jamaa akaregea kwa maombi,
akaita Yesu. Unajua alikuwa anapanda kwa machozi, akamwita Yesu, nisaidie. Mtoto wa Mungu, ninakuomba upande kwa machozi ili uweze kuvuna kwa makelele, uweze kuvuna kwa furaha.
Biblia inasema Yesu kaenda akamshika mkono. Nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, usiniwache Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike.
Yesu akamshika mkono. Watoto wa Mungu, nataka niwaambie siku ya leo, barabara hii ya wokovu lazima Yesu atushike mkono. Barabara hii ya maisha lazima Yesu atushike mkono ndio tuweze kufika mahali tunaenda. Kataa kulalalala ovyo ovyo. Kila wakati mwamshe Yesu akushike mkono.
Haleluya.
Unaona watoto masomo yao haendi vizuri na wewe bado unalala. Mwambie Yesu, nishike mkono. Shika watoto wangu mkono. Shika biashara yangu mkono. Shika ndoa yangu mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Ndoa inarumba yumba siku hizi wazee. Unajua shetani ni wa kuiga. Siku hizi ameweka mpaka kucha ndefu, ameweka mpaka jamani, hey, shetani ashindwe. Ameweka mpaka hizo dombolo za mabato, shetani ashindwe. Ameweka mpaka kifua, jamani unavaa, hey,
shetani ashindwe.
Wewe ukiona hivyo unaona ni anakupeleka kwa shimo, kataa. Haleluya.
Petero, Yesu
akamshika mkono akamregesha kwa wenzake. Kwa nini Yesu alimregesha kwa wenzake?
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12, Petero alipanda maombi kwa wenzake, na wakati Petero aliwekwa ndani ya jela, wale wenzake
ndio walianza kumwombea. Piga makofi. Haleluya. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie siku ya leo. Nifungulie kitabu cha Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 7. Usikie mimi namaliza. Leo nimebarikiwa na ushuhuda, nimebarikiwa na nyimbo.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Matendo ya Mitume 12 kuanzia 4. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani. Akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba.
Unasikia?
Petero wakati Yesu alimuita akamwambia Petero, njoo.
Petero akawa kwa maombi na kwa nyimbo za sifa na maabudu. Haleluya. Hakuzama. Lakini alipoangalia chini akazama. Biblia inasema lakini akapiga mayowe. Hiyo ni maombi. Haleluya.
Akawa analia kwa uchungu, anapanda maombi kwake
na kwa wengine. Haleluya. Neno la Mungu linasema Yesu akamshika mkono wakarejea chomboni. Kwa nini walirejea chomboni?
Kwa sababu Yesu alikuwa anataka Petero awafundishe hao wengine pia jinsi ya kupanda maombi. Haleluya. Sasa wakati Petero alikuwa anahitaji msaada, kanisa liliomba, kanisa lilimwombea. Maana wakasema, Petero ulitusaidia ukamleta Yesu chomboni, nasi pia tunakuombea. Bwana, tuma malaika, tuma, tuma, tuma. Haleluya, haleluya. Ombea kanisa, kama vile dada ametoa mfano mahali hapa. Tukiwa na umoja kimaombi tutaenda mbali, tukipendana tutaenda mbali. Haleluya. Tukiwa watoaji tutaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Usidhania kwamba ukipanda 50 utapata mamilioni. Haleluya. Labda uwe na imani kubwa sana, lakini panda kwa watumishi wa Mungu ili upate hiyo thawabu. Na wewe unataka kuwa faya kama askofu, wewe pia nenda ukapande kwake, nunulie mavazi, Chukua bahasha nzuri mpelekee. Haleluya. Jana nililetewa bahasha nzuri juzi hapa mama. Amina. Watu Mungu amewabariki lakini bado ni mkono gamu. Wacha hiyo wewe bwana. Haleluya. Ukitaka kufunguliwa, jiconnect na madhabahu na mtumishi wa Mungu. Oh, mshahara wangu ni mdogo, nikitoa hii Haleluya. Mimi niliwaambia hapa viongozi ya kwamba kuna wakati nilikuwa ninatoa mpaka mama yenu anakasirika, lakini siku hizi amekuwa mtoaji kunishinda. Haleluya. Lakini nataka ni overtake tena. Haleluya. Maana ninaenda mahali, ninajua mahali ninaenda. Lazima nipande kwa uchungu na machozi ndio niweze kupokea. Dada, ninakuomba, kijana, mzee, haleluya, ya kwamba panda kwa machozi ili miaka inayokuja utakuwa unakula kivulini. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likamwombea Petero, na Biblia inasema Mungu akatuma malaika mmoja akamtoa. Haleluya. Yesu alimregesha kwa chombo. Yule malaika naye akamwonyesha njia mahali watu wanaomba, akamwacha, akaenda kabisa. Haleluya. Panda maombi uvune maombi. Panda fedha uvune. Panda mahindi uvune magunia mahindi. Haleluya. Unaweza kuona sahihi hakuna lolote, lakini mavuno yanakuja na shangwe na vigelegele. Kanisa hili lilijengwa wakati wa corona. Amina. Na tukaweka misingi yake mahali hapa. Tukawa tunaimba kwa kelele za uchungu, lakini leo Bwana ametufikisha umbali huu, tunaweza kuonekana ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wadada walikuwa wanaleta maji mahali hapa, kuna wandugu walikuwa wanarusha michanga mahali hapa. Leo tunakanyaga tiles na bado tunaendelea. Wewe endelea kuogopa, sisi tunaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mzee mmoja, haleluya, sitakwambia jina lake, atakuja kutoa ushuhuda mwenyewe, lakini nataka nikujenge ili ujue ya kwamba huyu Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ameombea wagonjwa wengi, amefanya makrusedi. Haleluya. Huyu mzee mwaka jana akapatikana na janga, lakini kwa sababu alikuwa anaombea wengine, anapanda na machozi, vijana wakawa wanamuombea, wanatuma maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya Jumatatu nikaenda nikachukua ripoti. Haleluya. Nilipoifungua namna hii nikapata kila kitu ni no, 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 no. Waliokuwa kwa ibada mahali hapa siku ya Ijumaa, haleluya, nilipokuwa ninahubiri, kumbe kuna dada fulani pia alikuwa ameketi, alikuwa na majibu tayari siku 3 zilizopita. Mzee wake aliponywa kabisa, ikasemekana ana huo ugonjwa. Nimekuja kukwambia siku ya leo, ninapoenda kumleta mtumishi wa Mungu ili aweze kuomba nasi, haleluya, ya kwamba panda kwa uchungu ili uweze kuvuna kwa kelele za furaha. Haleluya. Unajua, wakati unabarikiwa mtoto wa Mungu, dunia nzima itajua, maana utakuwa unatoa ushuhuda. Nashukuru kwa wadada wa nguvu mahali hapa, Bwana amewatetea mpaka kila mahali wakienda wanasema, tazama huyu Yesu wa Jesus Evangelical. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusihi katika jina la Yesu, uwe mtu wa kupanda kwa uchungu, kwa machozi. Biblia inasema ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha. Aichukiapo miganda, achukuapo miganda yake. Haleluya. Nimekuja kumwambia mtu mahali hapa siku ya leo, panda. Wakati unapanda, mtoto wa Mungu, uwe na moyo wa msamaha, wachilia watu. Haleluya. Unapotenda mema na kupanda mazuri, Bwana anakupatia maisha marefu. Haleluya. Maana mtumishi wa Mungu Yusufu alipewa maisha marefu, lakini hawa ndugu zake wengi walikufa jangwani. Nimekuja kusema asubuhi ya leo ya kwamba unapopanda kwa machozi utavuna kwa kelele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dada, endelea kusomesha watoto, hata kama jamaa alikukimbia, endelea kusimama na watoto hawa, endelea kupanda kwa uchungu, itafika mahali hao watoto watakufaa. Ninakusihi katika jina la Yesu, usiwache kupanda, endelea kupanda na kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukwambia asubuhi ya leo ya kwamba chochote ambacho ulikuwa unapanda kwa uchungu, unatoka asubuhi ya leo ukiwa na furaha. Tusimame. Oh Jesus, sema na Bwana. Anza kusema na Bwana. Saa 9 hiyo, sema na Bwana. Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwingine nani kama wewe Yahweh?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwingine kama wewe Bwana. Oh, nani
Anza kuomba. Mwambie Bwana, nilikuwa ninatenda mabaya, nilikuwa ninapanda maovu. Siku ya leo ninakuomba ukanitakase, ukanisamehe, na kuanzia leo nitapanda nikiombea wengine, ili nikaweze kuja kuvuna yaliyo mema. Kataa kupanda mabaya. Mwambie Bwana, siku ya leo ninapanda mema kwa watoto wangu, ninapanda mema kwa mke wangu, ninapanda mema kwa nyumba yako. Haijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya, haijulikane unaweza. Mungu wa Eliya, haijulikane unajibu kwa moto. Mungu wa Eliya, haijulikane unajibu kwa moto. Mungu wa Eliya, imba. Haijulikane unaweza. Mungu wa Eliya, haijulikane unaweza. Mungu wa Eliya, Baba, haijulikane unajibu. Mungu wa Eliya, haijulikane unajibu kwa moto. Mungu wa Eliya, imba. Baba, oh, omba, omba, mtumishi wa Mungu John, tembea tembea. Haijulikane unatosha. Mungu wa Eliya, haijulikane unatosha. Mungu wa Eliya.
Yesu na ijulikane kwamba upo. Wa Eliya, na ijulikane kwamba upo. Sema na ijulikane kwamba upo. Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo. Haleluya. Oh, na ijulikane unaponya Baba. Yesu Ni wakati wa kuomba, kila mtu aende mbele za Bwana. Hakika ni usiku wa kipekee, ni usiku wa kupanda. Mpendwa, usichukulie kama ni usiku wa kawaida. Ni usiku wa kumwonga na Mungu wako, ni usiku wa kuongea na Mungu wako. Sema na Mungu wako, usitazame jirani anasema nini. Wewe ndio unahitaji kile unataka Mungu akutendee ndani ya maisha yako. Wewe ndio unajua ile safari ambayo umetembea na Mungu. Petero alijua ile safari alikuwa anatembea na Yesu, ndio maana alichukua hatua ya imani ya kumtambua Yesu. Usiku wa leo usimwangalie jirani anapofanya. Mimi na moyo wako kwa Mungu, mwambie Bwana, ni usiku wa leo ninataka nikakutane na wewe, mfalme wa mafalme. Tayari niwe.
Neno lako kwamba nipande kwa machozi ili nikaweze kuvuna kwa shangwe. Mimina moyo wako kwa Bwana, semezana na Bwana, mwambie Bwana, nitie nguvu, nitie nguvu Bwana, ondoa udhaifu ndani yangu, Simba wa Yuda. Wewe ndio unajua yale ambayo unapitia katika maisha. Mwambie Bwana, wewe ndio unaenda kuniwezesha, wewe ndio unaenda kuniwezesha. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Isaya, hata vijana watazimia, lakini wale wanaomngojea Bwana, wale wanaomtumainia Bwana watapaa juu kama tai, watatembea hawatachoka. Mwambie Bwana, nitie nguvu Bwana, niwezeshe mfalme wa wafalme, nikapande katika huduma yako Ebeneza, nikapande katika huduma yako Simba wa Yuda. Mwambie Bwana, niondolee kila udhaifu ndani ya mwili wangu, niondolee kila roho ya shaka ndani ya moyo wangu. Nimekosa tumaini Ebeneza, lakini siri ni kupanda. Magonjwa yamenilemea kwa muda mrefu Bwana, lakini kumbe siri ni kupanda kwako Bwana. Yesu Kristo, ufukara umevumilia familia yangu kwa muda mrefu, lakini jioni ya leo, usiku wa kipekee Bwana, nimejua siri ni kupanda kwako, nami usiku wa leo sitanyamaza Bwana. Ninapanda maombi kwako, ninakuja mbele zako, ninapanda imani yangu kwako, ili nikaweze kuvuna mfalme wa mafalme kutoka kwako. Sema na Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana. Ni wakati wa kusema na Mungu wako, ni wakati wa kusema na Mungu mpendwa. Usifunge hicho kinywa, fungua kinywa chako, mimina moyo wako kwa Bwana. Hakika Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mwambie Bwana, nishike mkono, nishike mkono Ebeneza, usikubali nizame, nishike mkono Bwana. Wamenicheka kwa muda mrefu Bwana, wamecheka ndoa yangu kwa muda mrefu. Oh, wamechekelea ile biashara yangu, wameizamisha kwa muda mrefu, lakini jioni ya leo, asubuhi ya leo Bwana, wewe ndio unaenda kunishika mkono, wewe ndio kimkombozi wangu Ebeneza. Nimekukimbilia wewe usiku wa leo, mfalme wa wafalme. Mwambie Bwana, sitoki hapa, sitoki hapa kabla hujanishika mkono wako. Yesu, sema na Bwana, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu.
Are Yahweh. You are Yahweh. Yes, you are Yahweh. Sing you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Sing you are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
Weka mimina moyo wako kwa Mungu.
You are Yahweh.
Mwambie Bwana, wewe ndio unaenda kuniwezesha Bwana. Mwambie Bwana, wewe ndio unaenda kunitia nguvu. Mwambie Bwana, wewe ndio unaenda kunifundisha Bwana. Yesu wewe,
You are Yahweh. Alpha and Omega.
Sema na Bwana, mwambie nitie nguvu Bwana. Mwambie Bwana, kila roho ya kuzimia ninaiondoa ndani ya maisha yangu. Kila roho ya wasiwasi ninaiondoa ndani ya maisha yangu. Mwambie kila roho ya shaka ninaondoa ndani ya maisha yangu. Mwambie Bwana, wewe ndio unaenda kuniwezesha, mfalme wa wafalme. Wewe ndio unaenda kunitia nguvu, mfalme wa wafalme. Asubuhi ya leo ninaweka tumaini langu kwako Ebeneza. Asubuhi ya leo ninaweka tumaini langu kwako Bwana. Ninajua kuna jambo lililo gumu kwako, mfalme wa wafalme. Hakuna lile usiloliweza Ebeneza, mfalme wa wafalme. Hakuna lile wewe mfalme wa wafalme lililokushinda, Simba wa Yuda. Neno la Bwana linasema mahali popote Yesu alienda, alitenda yaliyo makuu, aliponya kila aina ya magonjwa, aliondoa kila aina ya udhaifu. Ninakwambia asubuhi ya leo Yesu yuko mahali hapa, yuko tayari kukuondolea kila udhaifu. Yesu yuko mahali hapa, yuko tayari kukuondolea kila magonjwa, kila udhaifu, kila usingizi wa kiroho, kila roho ya hukumu ndani ya maisha yako. Mwambie Bwana, ninataka ukaniondolee hiyo roho inayokuzuia kutoa katika nyumba ya Bwana. Mwambie Bwana, niweze kuniondolea hiyo roho ya kukata tamaa, hiyo roho ya kutosoma neno lako, hiyo roho ya kutoomba Bwana, hiyo usingizi wa kiroho Bwana. Wewe ndio unasuluhisha asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, nyosha mkono wako ukaniguze, nyosha mkono wako ukaguse moyo wangu, nyosha mkono wako ukaguse mawazo yangu. Badilisha, badilisha, badilisha kila mapando yote ambayo Biblia anatumia ili kuleta udhaifu ndani yako, ili usipokusababisha usisimame na kazi ya Mungu. Mwambie Bwana, asubuhi ya leo ninabadilisha hizo njama zake zote, ninavunja hiyo mitego anayotumia ili nisitumike katika nyumba yako. Mwambie Bwana, niondolee. Mwambie Bwana kuondolee magonjwa kutoka kwa nyumba yako. Ondoa hiyo roho ya magonjwa. Hayo magonjwa yamekufanya ukose tumaini kwa Bwana. Hayo magonjwa yamefanya ukose tumaini kwa Bwana. Mwambie Bwana, ninaondoa magonjwa ya presha katika familia yangu. Ninaondoa magonjwa ya kisukari katika maisha yangu. Mwambie Bwana, huu mwili wangu ukiwa na udhaifu hautaweza kukutumikia katika nyumba yako. Mwambie Bwana, niguse usiku wa leo, niponye Ebeneza, mfalme wa wafalme, ili nikaweze kupanda sifa ndani ya nyumba yako, ili nikaweze kupanda maabudu ndani ya nyumba yako. Sema na Bwana mpendwa, ni wakati mzuri wa kusemezana na Bwana. Hiyo ndio wakati wa kuongea na Mungu wako. Fungua moyo wako kwa Bwana, mwambie Bwana, niwezeshe Bwana. Mwambie Bwana, bila wewe sitaweza. Mwambie Bwana, sitatoka mahali hapo usipobadilisha maisha yangu. Sitoki mahali hapo usipobadilisha jina langu. Mung'ang'anie Bwana kama vile Yakobo aling'ang'ana na Bwana. Ni wakati wa kung'ang'ana na Bwana. Mwambie Bwana, achilia, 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 achilia hiyo neema ya kuamka usiku na kuomba. Bwana, achilia hiyo neema ya kufunga. Bwana, achilia ndani yangu.
Neno lako usiku ya leo Bwana, achilia kila ambao wameshikilia Bwana. Ni wakati wa kusemezana na Bwana. Usinyamaze mpendwa, usikubali kufunga kinywa chako. Bwana anasema katika kitabu cha Zaburi, Daudi anasema nitamwabudu Bwana siku zote za maisha yangu, kwa sababu Bwana amenitegea sikio lake. Asubuhi ya leo Bwana ametega sikio lako kwake. Usifunge kinywa chako, sema na Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana. Kama ni magoti, piga mbele za Bwana. Kama ni machozi, usione haya kulilia Bwana. Mwambie Bwana kila uzito ulio ndani ya moyo wako. Usikubali kutoka mahali hapa kama moyo wako ni mzito. Usikubali kutoka mahali hapa kama uko umebeba na mzigo. Huo mzigo ndio unaosababisha usiweze kutumika katika nyumba ya Bwana. Huo mzigo umebeba, huyo rafiki umembeba katika moyo wako. Mwambie Bwana, nisaidie nikaweze kumwachilia, nisaidie nikaweze kumwachilia, ili nikatumike katika nyumba yako Bwana. Hakika Mungu ni mwaminifu, anasikia maombi ya kila mmoja. Ebeneza, mimina moyo wako kwa Bwana. Mwambie Bwana, wewe unaweza, wewe unaweza. Mwambie Bwana, wewe ndio na nguvu, wewe ndio unajua lugha ya kuongea na bahari, wewe ndio unajua lugha ya kuongea na matatizo niliyo nayo, yale mapungufu niliyo nayo Bwana, wewe ndio unajua lugha ambayo utatumia ili yaweze kuniondokea ndani ya maisha yangu. Bwana ni Bwana anayejibu kwa moto, yeye ndiye anajua kuongea na moto. Mwambie Bwana kila moto unaochoma moyo wangu, mwambie Bwana kaweze kutuliza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, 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 sema na Bwana. Ee Mungu, Ee Mungu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako, Ee Mungu, Ee Mungu, unijaribu uyajue mawazo yangu, Ee Mungu, Ee Mungu, maneno
Ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako, Ee Mungu, Ee Mungu.
maneno
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako, Ee Mungu,